Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo nitakuwa na muda mchache sana wa kushare na nyinyi neno la Mungu ambalo nimelipa kichwa cha kuvunja nira. Kuvunja nira. Breaking the yoke. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja nira. Asubuhi niliuliza watu wangapi wanajua nira, wakawa wachache sana. Nadhani yule asubuhi watakuwa wameelewa. Sasa wangapi wanajua nira? Oh, yoke. Sasa wale wa asubuhi kama bado mjaelewa, mtanikuwa mmenivunja moyo. Because I took my time in the morning kuambia kwamba nira ni nini. Oh, yoke. Nira ni mara nyingi huwa ni mbao, limbao likubwa ambalo linafungwa kwenye ng'ombe. Ng'ombe ambao wanafanya kazi ya kulima. Kwa unakuta ng'ombe anako ng'ombe wawili, ng'ombe mmoja anako kushoto, mwingine kulia. Ili kuwa na alignment, ili ng'ombe wawili waweze kuvuta jembe moja, wanafungwa nira, kwa sababu kila mmoja akiwa anavuta alafu hawana nira, ina maana hawatalima vizuri, hawatalima katika utaratibu. Kwa hiyo wakulima walichokuwa wanafanya, au wafugaji ambao pia wanalima, walikuwa wanachukua limbao linatobolewa shimo kubwa ambalo wataingiza kichwa cha ng'ombe wa kushoto na ng'ombe wa kulia, ili baada ya hapo wakianza kulima walime in alignment. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu mmoja sio ana nguvu sana, atalima atamburuza mwingine. Na changamoto ni kwamba kipindi hicho ilikuwa ng'ombe mmoja akiwa na nguvu akawa anachapwa fimbo, anakimbia zaidi ya huyu mwingine mwenye nira naye amefungwa, alikuwa anaweza kamvunja shingo. Baada ya hapo inakuwa sasa ulikuwa na ng'ombe wawili, unakuwa na ng'ombe mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Gideon niko wapi? Maana ningefurahi kama ningesomewa na leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la kufungwa nira ni kwamba inabidi ufunge nira kwa ng'ombe wawili wenye mzani sawa. Ng'ombe mmoja akiwa ana nguvu sana, mwingine hana nguvu, kuna uwezekano ng'ombe huyu mwenye nguvu akamvunja shingo ng'ombe ambaye ana nguvu. Na ndio maana tunafundishwaga, wanasema hivi, usifunge nira na wasio amini. Kwa nini? Inawezekana wewe sasa hivi uko vizuri and it's okay. Lakini ukiwa na mwenzako, mfanyabiashara mwenzako, mme wako, mke wako and all that, wakuta mmoja ana nguvu zaidi ya mwingine, kuna uwezekano mmoja kavunjwa shingo. Nakumbuka some few weeks ago kijana mmoja aliniuliza hapa bana kwamba sasa Jonathan, hivi kwenye swala la kuoa wamesema usifunge nira na wasioamini, ni dhambi? Nikamwambia sio dhambi, lakini wamesema hivyo kwa sababu there are consequences. Mnapata changamoto, mmoja anaenda nyumbani, mwingine anaomba. Mmoja anamwamini Mungu, mwingine anamwamini baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo moto unaanza kuwaka. Kwa sababu ni watu wawili ambao mmefunga nira lakini mna imani tofauti. Mnafanya biashara, mmoja anaenda kwa mganga, mwingine anakuja kanisani. Mwingine anarusha mchanga, mwingine maji ya upako. Yaani hapo mpaka shaya anashangaa sasa hapa nifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wawili wenye nia tofauti, wenye maono tofauti, wenye imani tofauti. Inafika kipindi kwenye muda ambao defining moment, muda ambao unahitaji tukae wawili, basi tumeshindwana hapa, tuombe. Biashara ziendi, wateja hawaji, tukae sehemu tuombe. Unakuta mwingine anasema sasa tunaomba, sikiliza, mimi hapa nikienda Tanga Jumatatu mambo yanakuwa mazuri. Na unamwambia nikienda Hope City Jumatatu mambo yanakuwa nini? Unafika hapa Pastor Morris anapiga maombi na mwingine ameenda Tanga anapiga maombi. Sasa Jumatatu mkutana, unakuta things are getting worse. Kwa nini? Kwa sababu wote mna nia moja lakini mna nira ambazo hazina imani inayofanana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba imani zikifanana kuna vitu mtafanya sahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inapoenda kwenye swala la biashara, kama mna imani inayofanana, things are not going well. Mimi rafiki yangu mmoja alikuwa na changamoto ya nini? Ya wateja.
Akakaa mwezi wa kwanza wateja hamna. Unajua kujiajiri napo ni kuzuri na kubaya. Yeye alikuwa anafanya kazi benki, akaacha benki, mshahara kama milioni 2.5 akawacha. Akaanza kufanya biashara. In the first few months everything was okay. Baada ya hapa akaanza kuona kwamba zile simu za kazi zinafanyaje? Zinapungua, zinapungua, zinapungua. What he did, alikuwa na mwenzake, akaambia sasa sikiliza. Wote walikuwa wameokoka. Tena alikuwa ni mfanyakazi, alikuwa mpiga picha wake, akaambia sikiliza, wewe unamwamini Mungu? Yes. Na mimi namwamini Mungu? Yes. Naomba tufunge. Wakubaliana watafunga siku 4 kavu. No water, nothing. Wakafunga siku ya kwanza. Wakafunga siku ya pili. Kwa nini? Wana nia moja na wana imani moja. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza kavu, siku ya pili, siku ya tatu hali ikawa ni ngumu. Akasema sikiza, nadhani Mungu ametusikia. Njaa ikawa imekolea. Wakasema nadhani nini? Mungu ametusikia. Wakafungua. Ananiambia ile miezi 6 inayofuata walikuwa na kazi nyingi more than the whole of last year combined. Mpige Yesu makofi. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wawili wanaonia pamoja, waliofungwa nira ya biashara pamoja. Wakasema let's pray. Walifunga siku 3, japokuwa walipanga 4. Na I think they were honest. Kwamba hizi siku 3 na hali tunajisikia, Mungu atafanyaje? Mungu ameshasikia. Na kweli nadhani walipata signal kwa sababu Mungu kweli alikuwa amesikia. Na walipata kazi nyingi kwa miezi 3, more than miezi 12 ya mwaka uliopitoka. Na walitoka kwenye kazi zero. Yani it's like from zero kwa kazi kama 100. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu ya nira ya watu walioamini. Mnapofanya biashara, unapofanya maamuzi makubwa, kaa na mtu ambaye akisema tuombe, mnaomba. Bwana Yesu asifiwe. Elizabeth na Mariamu walivyokutana, Biblia inasema mtoto ambaye alikuwa ni Yohana, ambaye alikuwa kwenye tumbo la Elizabeth, alicheza. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wawili ambao wanashabiana. Ni watu wawili ambao mmoja alipata mtoto kwa miujiza kwa sababu yeye alikuwa ni bikira, mwingine alipata mtoto kwa muujiza kwa sababu alikuwa barren, alikuwa ni tasa. Walipokutana watu wawili wenye mambo yanayofanana, wenye imani inayofanana, na wote wametembelewa na malaika yule yule. Malaika aliyemtembelea Mariamu ni yule yule aliyemtembelea Elizabeth. Mtoto ndani akacheza. Kaa na mtu ambao kaa naye, mtoto ndani yake atacheza. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na mtu ambaye ukiongea naye kuna there's something which is in you. There's a dream in you. Iwe stirred. Unajua kuna mtu unaweza kukaa naye kwa kuta anakuambia hilo rafiki yangu alifanya akufanikiwa. Even the little dream you have, unaambia nafuga kuku. Kuku, mama yangu. Hiyo niulize mimi. Mama yangu alifuga kuku. Na alifuga kuku alipata faida, faida, faida. Ule mwezi mvua ikanyesha, kuku wote 2000 wakafa. Sasa wewe unataka ufuge kuku? Unasema and then unarudi nyuma. Unasema sasa sikiliza, nataka nifunge bodaboda. Bodaboda ni wezi. Mimi mama yangu alichukua bodaboda akampa kijana. Kijana alikimbia nayo. Haya basi bajaji. Bajaji zinasumbua. Ukimpa mtu mkataba, yani it's like wana changamoto kwa kila solution. Yani they have a problem with every solution you tell them. Kwa nini? Kwa sababu ndoto waliokuwa nayo na wewe uliokuwa nayo is not as much. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa I will be not taking a lot of time. I will use a narrative preaching. Nitafundisha kwa kutumia mfano. First service naona niliruka kidogo muda ukaenda. This service naomba ni wayo. Nitamtumia mtu anaitwa Yakobo na Esau. Wangapi wanamjua Yakobo? Yakobo ameimbwa. Yakobo kamshika malaika. Unajua nyimbo hiyo, Wagaya anaijua. Hiyo nyimbo naye anaijua hiyo. Yeah, basi. Yeah. Esau wangapi wanamjua? Yes. Kwa hiyo tutajifunza leo kuhusiana na Yakobo na Esau. Na vipi Yakobo na Esau anahusiana na swala la kuvunja nira.
Unavunjaje nira? Kuna vitu vimekushika, unavunjaje? Tatumbia mfano wa Yakobo na Esau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yakobo na Esau, ili uweze kuanza kuwaelewa, lazima uende kwa Isaka na Rebeka. Na ili uweze kumuelewa Isaka na Rebeka, inabidi uende kwa Abraham. Kwa hiyo I will say a bit of Abraham, I will say a bit of Isaka na Rebeka, and then I'll use a lot of time kumuongelea Yakobo na Esau. And I pray that baada ya hapa kuna baadhi ya nira zitavunjika. Baada ya kunisikiliza, kuna baadhi ya sehemu ambayo ulikuwa huwezi kufanya, utafanya. Na kuna maamuzi utayachukua wewe kuvunja nira yako, ya familia yako, ya biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu. Abrahamu mnajua alikuwa amemuoa Sara na wakapata mtoto. Mtoto aliyepata kwanza alikuwa anaitwa Ismail, baadaye akampata Isaka. Kwa hiyo Isaka ndo alikuwa lineage, yani katika ile tree ya Mungu ambaye ameachia baraka, alikuwa ameachia baraka kwa nani? Isaka. Na Isaka tunajua ile kwamba sijui akaenda akataka kuchinjwa, all of that, fast forward. Sasa hivi ni kwamba Ibrahimu amekuwa mtu mzima. Umri umeenda na anabidi afanye maamuzi. Kuna umri ukishafika anasema jua linazama, and he thought, sina muda mwingi wa kuishi, nitakufa, inabidi nifanye maamuzi. Maamuzi ya kwanza aliyofanya, akamuita kijakazi wake, akamwambia, naomba uniapie utamtafutia mtoto wangu mke, na usitafute mke katika taifa wasiloamini. Mtafute mke katika taifa au kwa ndugu zangu, yani watu ambao wanaamini kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. It's so profound kwamba katika vitu vyote, wakati anataka kuondoka, akuanza kwanza kumgawia mali kwamba Isaka, kuanzia pale mpaka pale mpaka pale ni kwako. Akuanza kumgawia ngamia, akuanza kumgawia nyumba, farasi na vingine. Alianza cha kwanza kwa kumwambia you have to marry right. Ndio hiyo kufunga nini? Kufunga nira. Kwamba wewe ili uende vizuri, I know there's God promise in your life. Kuna vitu vipo maishani mwako ambavyo Mungu amekufaje? Amekuahidi. Lakini inabidi uanze swala la nini? Upate mtu sahihi. Akamtuma kijakazi wake. Yule kijakazi akaenda akampata Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Nasemaga ukitoa maamuzi makubwa duniani, maamuzi ya kwanza duniani ni yapi? Mtu kama anaweza kanijibu nitafurahi sana. Maamuzi ya kwanza makubwa. Nani? Anybody? Maamuzi ya kwanza ni kumpokea Yesu. Na wote mmempokea Yesu, jipigeni makofi. Kwa nini? Kwa sababu inakupa assurance in eternity. Kuna mwingine alikuwa anajua jibu lakini hajanyosha. Naona sasa courage. Kwa sababu kumjua Yesu na kumkubali Yesu na kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako inakupa assurance, not a year, not a 2 years, not 100 years, not 1,000 years of eternity. Kwa hiyo maamuzi ya kwanza ambayo inabidi mtu yafanye ni kumkubali Yesu na kuokoka. Kwa sababu haya ni maamuzi ambayo yanakupa faida ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya pili ni maamuzi ya kuoa au kuolewa. Na hili Abrahamu alilijua. Ndio maana katika maamuzi ya kwanza aliyofanya kwa mtoto wake kabla hajampa mali, akatafuta mfanyakazi wake akamwambia his servant kwamba make sure anapata mke sahihi. Akaambia niapie kwamba utapambana apate mke sahihi. Kwa sababu mimi I have testimonies. Watu wangapi maisha yao yamebadilika for the better the moment wameoa au wameolewa? Watu wengi sana. Watu walikuwa hawaeleweki. Lakini the moment walifanya maamuzi ya kuoa, maisha yao yakabadilika. Watu walikuwa wakivaa uelewi, sasa kavaje huyu kaka, mbona kama hajanyosha? Lakini alivooa, the next week Baada ya kuoa unakuta mwanamke kampigia pasi. Yaani mpaka unasema wow. Si nyie mmeshakuona? Nyie sijui mnaishi wapi. Kuna watu kabisa maisha yao yalibadilika kabisa the moment wamefanya maamuzi nini? Ya kuoa. On a positive side, wakawa na mali, wakawa na magari, wakawa na nyumba, wakampenda Mungu zaidi. Kuna watu hata utumishi wao the moment wameoa, unakuta kama ni mchungaji anakuwa mchungaji zaidi, kama ni mwimbaji anaimba zaidi. Lakini the vice versa is true also. Kuna watu baada ya kufanya maamuzi ya kuoa maisha yao yamerudi nyuma. Mimi naomba Mungu huyo asiwe wewe. Yeah, I pray that God change your life for the better. Kwa hiyo Abrahamu alijua hilo kwamba mtoto wangu imani yake na vitu anavyoamini, akipata mwanamke ambaye haamini, and then something will happen, hatakuwa vizuri. Kwa hiyo Abrahamu akapambana, wakapata mwanamke anaitwa Rebeka. Na thank God Rebeka alikuwa ni ndugu yake Ibrahim, a distance relative, na wakaoana. Na baada ya hapo huko mbele utaona kwamba kuna vitu, kuna namna Rebeka alivyokuwa anaishi, alikuwa anaishi kama mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fears, mambo ambayo alikuwa anaogopa Abraham, he was right. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Genesis 25, Mwanzo 25, anza 21 mpaka 28.
Mwanzo
Mwanzo 25, chapter 25, 21 to 28.
25 inasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
Kwa hiyo hapa Isaka ambaye ameshapata mke kwa kupitia Abrahamu ambaye alimtuma kijakazi wake, wakapata mke. Lakini huyu mke ambaye alikuwa God ordained alikuwa ni tasa. God ordained tasa. What does this tell you? Kuna saa nyingine unaweza kuomba kitu Mungu akakupa, lakini ikawa na changamoto. Yaani si kwamba the moment umeomba kitu fulani Mungu akikupa and then everything, all the doors, kila kitu kinakuwa safi, hamna changamoto. Huyu mwanamke aliyopewa alikuwa ni mwanamke ambaye amepewa na Mungu, lakini alikuwa ni tasa. Inawezekana kazi ambayo umepewa na Mungu kuna saa nyingine isizae matunda ikawa tasa. Inawezekana nyumba ambayo umepewa na Mungu isiwe na amani, lakini si kwa Mungu hajakupa. Ni nyumba ambayo Mungu amekupa. Ni gari ambalo Mungu amekupa. Ni kanisa ambalo Mungu amekupa. Ni watoto ambao Mungu amekupa, lakini wanaweza wakaja na nini? Changamoto. Sema changamoto. Kwa hiyo it's not kwamba if it's a God given thing and then everything will just flow like yeah, yani kuanzia hapo mambo yakawa mazuri. Alipewa mke huyu na babake alikuwa makini sana apate mtu sahihi. Akapata mtu sahihi, lakini alikuwa ni tasa. I have to encourage you this morning. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukisivielewe kwa sababu unasema wait, niliomba kazi Mungu akanipa hii kazi, kweli hii Mungu kanipa au inabidi nianze kuupdate CV? Bwana Yesu asifiwe. Kazini kwetu kuna mtu alikuja, alikaa wiki moja. The next week boss akamkuta ana update CV, akaambia vipi? Alafu he never knew kwamba everything he saved kinakuwa stored kwenye database. Hakuta CV zake, yani kila wiki wakigombana ana update kwamba up to present niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa is a God given purpose, kitu ambacho Mungu amekupa na kwa uhakika kabisa, without a doubt, lakini kinakuja na nini? Changamoto. And it's okay. Sasa ukijua hilo haupambani, you just pray about it. Kwa Mungu umenipa huyu mwanamke, Mungu umenipa huyu mwanaume, Mungu umenipa hii kazi, Mungu umenipa hawa watoto, Mungu umenipa huu mradi, mambo hayasogei. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto wengi hatujui kama Mungu ametupa.
Unajua kusema Mungu amenipa kwa sababu the guy prayed about it. Lakini sisi we think tulivyopata ni kwa nguvu zetu. Kwa hiyo hata badala ya kuomba unapambana kuongeza nguvu. Unasema sasa kama haiendi inabidi niongeze matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Kama haiendi inabidi niongeze matangazo. Kama haiendi inabidi nitafute influencer mmoja akiongea mambo atafanyaje? Atabadilika. Nilikuwa simpiki lakini sasa hivi inabidi nifanyeje? Nianze kupika. Nilikuwa sifanyi hivi, sasa hivi nifanye hivi. Bosi nilikuwa nachelewa, sasa hivi itabidi nifike kazini saa 1 baada ya saa 1:30 au saa 2. Alafu nashangaa moto unazidi. Anakuambia wewe unawahi unajua kufanya nini? Ni mwizi nini? Bwana Yesu asifiwe. God given wife, but changamoto zilikuwepo. Endelea kusoma.
Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Kwa hiyo cha kwanza tunaona kwamba Isaka alimuoa Rebeka. Rebeka alikuwa hawezi kupata mtoto. Isaka akamuomba Mungu, Mungu akamjibu nani? Rebeka. Proceed.
Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia hapa ndio maana nimesema equal yoked. Changamoto alipopata mtu anaitwa Isaka alifanyaje? Aliomba. Rebeka alipopata mimba yenye changamoto alifanyaje? Aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka alipopata changamoto kwamba okay fine, Mungu tulichokuwa tunaomba Mungu ametupa, alafu kina matatizo, akaomba. The same thing ambacho alikifanya nani? Mtu anaitwa Isaka. Isaka alikuwa akipata shida anaomba. Na hata nani? Rebeka angeweza kwenda kwa mume wake kwamba mume wangu sioni hiki, akwenda kwa mume wake. Alijua hata nikienda kwa mume wangu, mume wangu hana cha kufanya, ataomba. Let me just pray anyway. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kwamba mimi nikienda kwa mume wangu ataomba, na mimi kwa nini siombe? Rebeka akaomba. Alipoomba Mungu akamwambiaje? Malizia hapo.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na makabila mawili ya watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake ukiwa umemshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka alikuwa na miaka 60 walipopata watoto mapacha. Alioa akiwa na miaka 40. Kwa hiyo alikaa miaka 20 ya kumsubiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni kwamba Rebeka aliomba. Alivyoomba akaambiwa ndani hauna watoto tu, na mataifa mawili, mataifa ambayo yanakinzana, mataifa ambayo yanishindani. Na kingine akaambiwa kwa uhakika mdogo atakuwa ni mkubwa, atamtawala mkubwa. Kwa hiyo walipozaliwa, Rebeka alijua nguvu anayo nani? Mdogo. Huyu mkubwa sawa, lakini mkubwa hana nguvu. Atayekuja kumtawala mkubwa ni mdogo. Kwa hiyo kuanzia hapo Rebeka mapenzi yake na attention yake akampelekea nani? Akampelekea mdogo, akampelekea Yakobo. Kwa hiyo Rebeka yeye muda wote Yakobo. Nini nini Yakobo. Anajua kabisa. Na I'm very sure kumwambia mme wake, kwa sababu mme wake Biblia inasema mme wake alikuwa anampenda Esau. Kwa sababu alijua this is firstborn, huyu ndo mamlaka yangu, huyu ndo mkubwa, huyu ndo kila kitu. Lakini deep down, kwa sababu kuna siri aliambiwa, Rebeka kuna siri aliambiwa ndani yake kwamba listen, wewe mkubwa atatawaliwa na mdogo. Kwa hiyo akawa amekaa anajua kabisa hapa huyu ataongea lakini mkubwa atawaliwa na mdogo. Fast forward. Mmoja anakaa nyumbani, mwingine yuko ana mwindaji. Mmoja anakaa nyumbani na anakaa nyumbani kwa nini? Mama anajua huyu jamaa asije akaenda huko akang'atwa. Asije akaenda huko akakimbizwa na simba. Huyu jamaa ndo ameshika kizazi mpaka kizazi. Yaani huyu ndo mbarikiwa, huyu ndo mtawala. Kwa hiyo bana wewe baki nyumbani. Kwa hiyo Yakobo akawa mama's boy, anakaa nyumbani. Akipika chakula anamuonjesha. Nyie ambao mmeshakaa nyumbani na mama mnajua. Yaani hebu njoo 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 hivi na hivi. Akawa mama nyumbani. Mtoto wa nyumbani, mtoto wa mama. Na mwingine sasa akawa kwa muda mwingi akawa ni mtu wa kwenda kuwinda. Siku moja amerudi nyumbani ana njaa. Kwa nini? Ametoka kuwinda. Na probably who knows, labda akupata kitu. And he was desperate. When you're desperate you can do some crazy things. Ukiwa una shida imekukamata. Ndio maana mtu anaambiwa sasa una shida ya pesa watu kausha damu. Anakuambia 50% Ukiwa na shida unasema nitalipa. Sasa saa kulipa unasema hivi hivi, wait a minute, does it make sense? 50%. Anaambia ah. Yaani ule muda you are desperate. Bwana sikiza bana, anakuambia mwenye nyumba, ikifika jioni natoa nini? Vyombo nje. Unadaiwa shilingi ngapi? 600,000. Unamfuata mtu anamwambia sasa 600,000 mimi nataka unipe 900,000. Unafikiria sasa nikikataa vyombo vinakaa nje. Akili inaweza kuambia sasa okay fine. Subiri sasa hivi nilisolve hili ambalo liko nini? Mbele yangu. Una solve, unatoa shilingi ngapi? 600,000, unamaliza na nani? Sasa ya kulipa unasema wait a minute, hivi 900,000 na laki bana, yani bana hii haikuwa sawa. Haikuwa sawa. It's too late. Kipindi when you're desperate unaweza ukafanya maamuzi mabaya. And that was Esau. Alikuwa na njaa, Esau alikuwa na njaa. Naye anasema hii njaa kama njaa ya kufa, I can't do nothing. Nipe chakula. Sasa Yakobo huo muda tena chakula inawezekana alikitengeneza kala mama yake hapo, kabaki uji. Akaambia sasa uji nakupa. But give me your birthright. Mimi nipate birthright ya mtoto wa kwanza. And because he was desperate, akasema it's okay. Na kuna watu tunamlaumu Esau, maybe you would have done the same. Mimi naambia tu saa nyingine unaweza ni rahisi sana kumhukumu mtu cause you're not in their shoes. Bana pale angefanya hivi. Pale angefanya hivi. Yaani mimi kama ningekuwa ni yeye ningefanya hivi. Bila kujua akawa ameuza uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome mstari wa Genesis 27, soma 25 mpaka 29. Kabla hajasoma hapo ni kwamba fast forward ikafika kipindi Isaka amekuwa mtu mzima na yeye. Akamwambia, akamuita Esau. Akamwambia Esau, njoo. Umri wangu umeenda. I want to bless you my son. Akamwambia ndio baba. Sasa sikiliza. Toka hapa nenda kaniletee nini? Chakula. Kawinde niletee chakula. Chakula nikija nile. Nikishakuja nitafanyaje? Nikishakula nikashiba vizuri. Alafu nitakubariki. Esau akasema sawa. Kati Esau anasema sawa anaondoka, kumbe Rebeka kasikia. Movie likaanza hapo sasa. Rebeka akasema hizi details hizi nikimpa mtoto ambaye inabidi awe mwenyewe, awe ndo mkuu, si ndo taarifa hizi ndo muhimu. Akamwita Yakobo, akamwambia Yakobo, listen, baba yako leo anataka kutoa baraka, ninakuandalia chakula. Chakula mpelekee baba yako. Baba yako kila akifurahi atakubariki. Lakini baraka hizi ni za kwako. Ukifika pale inabidi ujipange.
Uonekane we nani? Esau. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa jamani? Okay. Ni kama darasani lakini ndio darasa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Esau ameenda kufanyaje? Kuwinda. Ameenda kutoil. And guess what? He's doing his father's request, his father's wish. Si kwamba alitoka kwenda kuzurura, no, alitoka kwenda kufanya kitu ambacho baba yake amemtuma. He was being obedient. Nawaambiaga watu, Esau si kwamba alikuwa mkaidi, aliambiwa katafute chakula, akatafuta chakula. Anaenda anapambana. Kuwinda saa nyingine maybe it may take 1 hour, maybe 2, maybe 3. Akifika apike, amletee babake. Huku mwingine ujanja ujanja tu hapa, akapikiwa na mama, kafaje? Kampelekea. It's sad, eh? Yaani mimi ukweli namuonaga sana huruma Esau. Maana najiona kama hivi mimi niko Esau ningejisikiaje? It's sad kwa sababu he is doing his father's wish. Na saa nyingine it's very frustrating unapofanya kitu sahihi alafu haupati matokeo sahihi. Kazini unafanya vitu sahihi. You are there on time, KPI zako zote ziko 100%. Unafanya vitu sahihi lakini matokeo yako sio sahihi. Alafu kuna jamaa yuko nyumbani anaitwa Yakobo, amekaa tu kapewa details, chakula inawezekana tena kapikiwa, kapeleka. Alipofika pale babake akashtuka, akamwambia, sikia, mbona imechukua wepesi sana? Mbona muda umeshawinda? Akasema, wait, wait. Sauti si ya sauti ya Yakobo. Baadaye alipomshika akasema, lakini kushika na harufu ya nani? Esau. Akasema it doesn't add up. Muda ambao nimekutuma uende kuwinda, umerudi sasa hivi. Na maisha ya sengine yako hivyo. Unashangaa wewe unapambana, mambo yaendi. Na wengine hawapambani, mambo yanafanyaje? It doesn't add up. Hawa watu saa nyingine hawawindi, wewe unawinda. Unashangaa mtu na mshahara mmoja yeye na magari. Sasa wewe sikiza, wait. Inakuwaje? Inakuwaje? Mimi natumia bajaji na Bolt. Alafu wewe una gari la tatu sasa hivi. Unajua bana, Mungu, hata Yakobo alipoulizwa hapa akasema God has gracious me. Mungu kafanyaje? Mungu kambariki, lakini haikuwa baraka, ilikuwa ujanja ujanja. Kuna watu wengine mtaani kinachoanua sio baraka, ni ujanja ujanja. You have to stay put. Yaani wewe saa nyingine ukifuata watu wanavyoenda utashindwa, kwa sababu si kila baraka ambayo inaonekana kwa macho ya mwanadamu ni baraka. Wengine Mayakobo hawajafanya vitu sahihi, hawajafuata utaratibu. Mnafanya kazi sehemu moja, wote mpo kwenye wahasibu, mwenzako na apartment ya pili namaliza. You're like, okay, mimi mbona nimepanga? Wewe mwenzako haendi kuwinda, nyama iko pale pale. Yaani wewe kipindi unatafuta sijui uweke pesa huku, sijui uende kuweka pesa UTT, sijui wapi wapi wapi. Mwenzako anasema, yaani wewe mwaka mzima unasubiria 13%, anakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. It didn't add up kwamba wewe kwa muda ambao umeenda kufuata nyama umepata haraka sana. Something is fishy. Au sauti mbona kama si ya Esau. Na kingine niwaambie, you never go wrong kwenye sauti. Na ndio maana ukijua sauti ya Mungu, watu ambao wanajua sauti ya Mungu wanaijua tu. Anambia Mungu kaniambia. You're like, amekwambiaje? Hivi je, Mungu kaniambia, you're like, okay, amekwambiaje? Maybe because you don't know the voice, lakini mtu anayejua anakuwa anajua. When you know, you just know it. Mtu akwambia, unajuaje kwamba ni sauti yake? Anaambia mimi najua kwa sababu najua, kwa sababu namjua. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee baraka za nani? Za alizopewa mtu anaitwa Yakobo.
Mstari wa 25. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki.
Yes.
Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, Njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu akupe ya umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie.
Wana wa mama zako wakusujudie.
Alaniwe yeyote yule atakaye kulaani, na abarikiwe yeyote yule atakaye kubariki.
Safi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni baraka ambazo amepewa nani? Yakobo. Hizi baraka hazikuwa zake. They were meant kwa nani? Esau. Yakobo amechukua baraka, ameambiwa utakuwa mtu mkubwa, wana, your brethren watakunini? Watakusujudia and all that. Huku nyuma huyu jamaa Esau ndo karudi. Maana kama anavyosema kuwinda inachukua muda. Kapambana, kapambana, kawinda, akimaliza apike. Kwa sababu sidhani hata Rebeka kama alimsaidia kupika mama yake. Akarudi na chakula akampelekea baba yake. Kufika pale anapishana na kaka yake. Anaambia baba, nimekuletea nini? Chakula. Baba anasema chakula? Mbona nimeshatoa baraka? Baraka umetoa? Yes. Aliposikia hivyo akasema kumbe I was right. Sauti niliyoisikia kwamba ni sauti ya Yakobo alikuwa ni Yakobo. Akaambia your brother has deceived me. Nimpe, nikupe baraka zako. Na sasa hivi I can't do nothing. Akamwambia nipe baraka zote ambazo uko nazo. Baadaye akapewa nini? Baraka. Soma 27 anzia 39 ili tuende haraka.
Mstari wa 39. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu.
Yes.
Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka, utalivunja kongo lake katika shingo yako.
Utakapoponyoka utalivunja kongwa lako. Kwa hiyo unajua ukishasema lakini lakini lakini, kwenye Biblia ya Kiingereza wanasema but when you grow recklessly, yani kwamba ya yote nimeyasema sawa, lakini utakapoponyoka utalivunja kongwa. Biblia nyingine inasema nira, yoke on your neck. Bwana Yesu asifiwe. Fast forward, baada ya hapo ukisoma mstari unaofuata, soma mstari unaofuata.
Baba,
Yakobo. Unafuata?
mstari wa 40.
Esau akamchukia. Yes.
Esau akawa na kinyongo dhidi ya Yakobo kwa ajili ya baraka ambazo baba yake alikuwa amembariki. Akasema moyoni mwake, siku za kuomboleza kwa ajili ya baba yangu zimekaribia, ndipo nitamuua ndugu yangu Yakobo.
Itosha. Esau baada ya hapo akawa amepata hasira zisizokuwa na kifani moyoni mwake, kinyongo. Akasema kwamba huyu mzee wangu Isaka ni mtu mzima, siku akifa mimi nitamtafuta ndugu yangu Yakobo na mimi nitamuua. Hizo taarifa zikamfikia Yakobo. Yakobo akakimbia. Nadhani wote tunajua kwamba Yakobo alikimbia, akakimbia, anakimbia, anakimbia, akafika kipindi akakuta sehemu kuna jiwe, amechoka. Alivyochoka akalalia nini? Jiwe. Na jiwe akaweka jiwe kichwani, yani kama pillow. Mtu ukiwa umechoka, even the hard things look soft. Mimi naambia yani, ndio maana kwenye maisha chagua sana kutokuwa unahukumu watu. You don't know what they're going through. Kwamba yani kafanya hiki. I'm telling you, ukiwa umechoka, jiwe lilikaa kichwani, amechoka na ndoto akapata. Na ndoto nzuri, anasema aliona malaika anafanyaje? Wanapanda na kushuka. Na amechoka na amekalia jiwe. Wewe unalalia nini? Mtu lakini ndoto haziji. Huyu jamaa amechoka, Amelalia jiwe na ndoto zilikuja. Why? He was tired. Anakimbia, anajua kwamba muda wowote if his brothers catch up he will kill him. Anakimbia kifo. Kwa hiyo anauoga na anakimbia kifo. Akaenda kwenye mji mwingine akakutana na Rachel. Rachel alikuwa anachota maji na vitu vingine. Akaenda nyumbani akakutana na baba yake Rachel, Laban. Akamwambia ni nani. Kuanzia hapo akapata sehemu ya kujihifadhi. Amekaa siku kadhaa, akaambia sasa bana, unafanya kazi. Mjomba anamwambia unafanya kazi, lakini sasa inabidi upewe ujira japokuwa ni ndugu yangu. Akasema ujira wangu naomba nipatiwe nani? Nipatiwe Rachel. Rachel akaambia hiyo basi hilo sawa, safi. You just have to work for 7 years. The guy akapiga miaka mingapi? 7. Fanya kazi kwa bidii kwa miaka 7. Mwaka wa 7 ulipofika, ikafanyika sherehe, akaletewa. Baada ya sherehe, wazee wale, sherehe bana, imeisha, imeisha, imeisha. Haya. Kwenye tenti yake akaletewa mke. Yeye ambaye passive atakuwa ni Rachel. Kufika ndani, amelala naye, asubuhi anakuta nani? Ni Lea. Nimeomba Rachel nikapewa Lea. Akaenda kwa akamuuliza Lea, akamwambia na sawa, kwani hujaambiwa? Sijaambiwa. Ikabidi ende kwa wazee. Wazee akamwambia sikiza bana, utaratibu wetu hapa, mkubwa kwanza anafanyaje? Anaolewa. Alafu baada ya mkubwa kuolewa ndo mdogo ataolewa. Sasa akaambia sasa wewe kama bado unamtaka nani? Rachel, you have to work for another 7 years. The Bible says aliona miaka 7 kama ni siku chache. Yaani aliona kwamba sio tatizo. Mimi nawaambia saa nyingine sio ukubwa wa task, ni how much are you in love with what you're doing. Kuna vitu ambavyo watu wanaona ni vigumu. Mtu anayempenda Mungu saa nyingine utamwambia listen, inabidi uje saa 12 kanisani. They will show up. Utaambia sasa sikiza, jana Lilo wamekuja si muda fulani, atasema nitakuwa nao. Kwa nini? The love ambayo anayo, anaona kupunguza usingizi sio tatizo. Wengine hatuna shida na utumishi, tuna shida na jinsi tunavyompenda Mungu. Hamna shida kwamba sijui hivi na hivi. Kuna jinsi ukipenda kitu sana, it feels like nothing. Miaka 7 mengine Biblia inasema alifanya vizuri. Kwa hiyo imagine alifanya kazi kwa miaka 14 just to get what he loved. Hatuna shida ya commitment zote, commitment ni jinsi gani kitu tunakipenda. Kuna mmoja atasema muda huu siwezi, mwingine atasema mimi I'll do it. Someone will go an extra mile, si kwa sababu gani? Kwa sababu mtu wa nini? Amependa. Fast forward, akamwoa nani? Rachel, akawa na wanawake wawili. Changamoto ikaja sasa, ana wanawake wawili ambao Mungu amemjalia. Mmoja akawa na uzao, Lea. Lea alizaa watoto wanne. Pa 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 wanne. Huyu ambaye anampenda hana mtoto hata mmoja. Changamoto bana, hata kitu ukipewa bado changamoto nini? Zipo. Here is him. Ana mke ambaye anampenda, hana mtoto. Ana mke ambaye hampendi, ana watoto. Rachel kakaa akafikiria, akasema subiri kwanza. Akapiga mchakato, akasema basi Yakobo, lala na nani? Na kijakazi wangu, ili na mimi nipate uzao. Akalala akapata uzao. Rachel, Lea naye akaona hivyo, akasema kama ndivyo subiri na mimi. Akamchukua kijakazi wake, akamwambia nani? Sasa watoto wa kijakazi wa Lea bado walikuwa ni wengi kuliko watoto nani? Kijakazi wa Rachel. There is a way that japokuwa alikuwa eleweki, Mungu alikuwa amembariki na uzao. Kuna vitu vingine people can't take away from you. Kuna kitu Mungu amekupa, hata ukijaribu kufanya mbinu nyingine. This guy was so blessed. Yaani Lea alikuwa amebarikiwa nini? Na uzao. Fast forward, wakakaa pale kwa muda. Wakakaa kwa muda, yule uncle Laban akawa anabadilisha ujira mara kwa mara. Na kuna jinsi watoto wa Laban wa kiume ambao hawakutajwa majina walikuwa wanaanza kumchukia nani? Kumchukia Yakobo, kwa sababu Yakobo alikuwa anaonekana anapata mali. Yakobo alivyoona hivyo ikabidi akimbie. Alipokimbia, sasa mind you, ameshamkimbia kaka yake. Hapa anamkimbia nani?
Hapa anamkimbia mtu anaitwa baba mkwe au mjomba. Maana ni baba mkwe au mjomba, anamkimbia. Anapokimbia, anakimbia, anakimbia, Laban akaja. Laban akachukua watu akamtafuta. Akasema, kwa nini umenikimbia? Akampata. Kwa nini umenikimbia? Akasema, sasa nimekimbia kwa sababu changamoto ambayo ipo unanitapeli. Yaani wewe ni muongo. Yes, nyingine Yakobo kumuita mtu muongo. Of all people, yani Yakobo anaita watu waongo. Yani wewe ndo mambo yako hayo kudanganya. Kuna vitu vingine ukifanya kuna jinsi itakukuta tu na wewe. Akasema umenitapeli mara nyingi, umebadilisha ujira wangu mara nyingi. Hapo ikaisha. Baada ya hapo Yakobo akaona sasa njia pekee yeye kurudi katika ule mji ni ku make peace na nani? Na kaka yake. Hapa hatujamsikia Esau kwa muda mrefu sana. Wakati Yakobo anapambana kutafuta mke, Esau alioa akiwa na miaka 40. Kwa hiyo Yakobo probably ameoa akiwa maybe 50 or 60. Vijana mpo? You are very safe. Okay. Huyu jamaa ameoa miaka 50. Gideon, you are safe. Amna, usijisahau kakaangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa sasa hivi ni encounter ya Yakobo na mtu anaitwa Esau. Anajaribu ku make peace. Gideon, nisomee Genesis 33. 32, ukisoma Genesis 32 ni kwamba Yakobo anatuma watu. Anatuma wafanyakazi wake wachache kwamba nendeni na hivi vitu mkamwone ndugu yangu, kakaangu Esau. Mkifika pale mpe hivi vitu. Mkimpa vitu labda ataniombea, ataniombea huruma. Mimi nakuja, niko nyuma yenu. Walipopeleka kwa mtu anaitwa Esau, Esau aliposikia kwamba kaka yake mdogo wake ambao alimtapeli yupo sehemu fulani, akachukua watu wangapi? 400. Akasema sikiliza, kwenye swala hili mimi subiri nimfuate, yeye asije. Soma sasa mstari wangapi? 30, 30 anzia 1.
Mstari wa kwanza.
Yes.
Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye.
Yes.
Akamgawia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele, na Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho.
Sorry. Hapa anachokifanya yeye hapo, alipoona kwamba Esau anakuja na watu 400, akajua hii ni vita. Sasa kwa watu ambao alikuwa nao, capacity ambayo anayo, hawezi kupigana na nani? Esau. Ametoka tu kwa nani? Kwa hata vijakazi ambao nao ni wachache tu. Esau ambao tuliambiwa huko nyuma kwamba hatabarikiwa, ana watu wangapi? 400. And nilikuwa nasema kwenye first service kwamba sasa hivi watu ni wengi. Back then population ilikuwa ndogo sana. Ukisikia mtu ana watu 400 ni watu wengi sana. Ni kama kijijini ukute vijiji vidogo vidogo, ukiambia bana kuna watu 500 wamekuja, unakuta ni kijiji kizima wote wamesogea sehemu moja. Huyu mtu ana watu wangapi? 400. Kwa hiyo by then Esau ana uwezo wa kuwa na jeshi la watu 400. Na wanamfuata nani? Sasa kwa sababu Yakobo ni mjanja mjanja, alichokifanya akasema kila mama achukue watoto wake. Kwa hiyo kila mmoja anachukua watoto wake. Akachukua vijakazi wawili wale ambao na watoto, akaa mbele. Kwa hiyo kijakazi wa kwanza amekaa hapa, mwingine some few meters amekaa mwingine. Alipomaliza hapo akamchukua nani? Lea. Akakaa hapo. Alafu mwisho kabisa akamchukua mtu anayempenda. Yaani alikuwa anajua kwamba hata kama kikiwaka hapa watu wapigwe, ambaye inabidi apone hapa ni Rachel na nani? Kipindi hicho ni Yusufu. Wengine wakipigwa, maana unajua hapa wakija wataanza kupiga kwanza wale pale. Kwa hiyo kwanza atakupotea wale pale. Wale. Akajua kabisa hapa if anything happens, huyu ambaye nampenda huyu. Kwa hiyo japokuwa jamaa ameomba msamaha kwa Laban, lakini still he was very cunning. He was smart kwamba hapa at least watakimbia watakuwa na nini ambao nawapenda. Endelea.
Akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka chini mara saba, hata alipomkaribia ndugu yake.
Subiri kwanza. Hivi Wakati tunasoma baraka za Yakobo na baraka za Esau, Biblia ilisema nani atamwinamia mwenzake? Walisema Esau atamwinamia Yakobo au Yakobo atamwinamia Esau? Si ndio hivyo? Yaani kwamba wakati tunasoma pale tunaambiwa Yakobo atainamiwa na kaka zake na ndugu yake. Tena baba alikuwa amesema na ndugu yako atakuinamia. Lakini hapa mind you, ambaye anamuinamia mwenzake nani? Yakobo anamuinamia nani? Esau. Kuna kitu gani kimetokea hapa ambapo kinafika kipindi yule ambao tuliambiwa atakuwa ni wa kwanza anakuwa wa pili au anakuwa wa mwisho. Yule ambao tuliambiwa atainamiwa anainama. Na Biblia inasema alinama mara 7. Kwa hiyo alikuwa anainama hapa, anatembea labda kilomita kama nyingine anainama. Yaani Esau amekaa kama let me say 100 meters away. Huyu jamaa kila baada ya mita kadhaa labda 12 anainama, kwa sababu Biblia inasema alinama mara 7. Anafika pale anabao, anabao, anabao. Huyu nani? Yakobo anabao kwa mtu ambao tuliambiwa kwenye Biblia kwamba atakuwa ndo the weakest person. The weakest person is now in a place whereby he looks very strong. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Baada ya kubao mara 7.
Esau akaja mbio kumlaki.
Yes. Sasa hii ni muhimu sana kujua kwamba Esau alienda mbio kumlaki. Huyu ni mtu ambao tulisoma huko nyuma alijiapiza moyoni mwake kwamba baba yangu akifa nitamuua ndugu yangu. Sasa hivi he's so light hearted kwa kiasi kwamba alivyomwona mdogo wake anapiga magoti anapata shida, akamkimbilia akamkumbatia. Biblia inasema wote wakalia sana. Kwa nini? Huyu mtu tayari ndani kwake msamaha ulishaingia. Huyu ni mtu ambaye tayari lile kongwa, ile yoke ambayo ilikuwa inamshika, ilifanya ambayo ingefanya asifanikiwe, sasa hivi anafanikiwa kwa sababu kavunja nira, ametoa msamaha, he's light na mambo yake yanaenda na things are changing. Sasa hivi this guy he's more strong than the brother. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaenda akamkumbatia. Lakini ni mtu ambaye kabla huko nyuma aliapa kwamba nitaua. You just don't know how things can change. Kuna vitu kiviachilia. Msamaha unavunja nira. Kuna watu wako hapa maisha yenu hayaendi vizuri au maisha yetu hayaendi vizuri. Kuna sehemu hatujaachilia. Let's learn from Esau. Aliona kwamba wait, nitakaa hivi kwa muda gani? And this guy was rich. Hebu endelea hapo, endelea kusoma. Uko mstari ngapi?
Mstari wa 5. Mstari wa 4. Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia.
Okay.
Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu aliompa mtumwa wako kwa neema yake.
Subiri kwanza. Hivi unajua jamaa alikuwa humble and such, bana, ni watoto ambao Mungu amempa nani? Na tuliambiwa kwamba Esau atamtumikia nani? Yakobo. Where did things change? Esau hapa, Yakobo mwenyewe anasema hivi, ni watoto ambao Mungu amemkirimia mtumwa wako. Sio kijakazi, yani mtumwa ni mtu wa chini sana. Kuna jinsi ukivunja nira things change. Let's stop holding people in our hearts. Endelea.
Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama.
Hiyo kuinama kila sehemu lazima wainame. Yaani
Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama.
Ndio.
Akasema, kundi hili lote nililokutana nalo maana yake ni nini?
Sasa hapa anamwambia hivi, kuna kundi ambalo lilitumwa mwanzoni likiwa lina vitu vingi, yani zawadi nyingi, na zawadi alikuwa anatoa ili kupata kibali na kupata msamaha kaka yake. Proceed.
Akasema, ili kunipatia kibali machoni pa bwana wangu. Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu.
Yes. Yeah, hiyo ni muhimu sana watu wajue. Esau alimwambia I have enough. I have enough. Yani alifika level kwamba whatever he had hakutaka tena mali za mtu mwingine. I just want to show you kwamba huyu mtu he was rich. Mimi naamini kwa kusoma Biblia na mistari ilivyoandikwa, hata mpaka wanakufa. Mpaka wanafanyaje? Wanakufa. I am very concerned and persuaded Esau alikuwa tajiri sana kuliko Yakobo. Unajua Yakobo hata ile kushona the coat of many colors alishona moja tu. I don't think he could afford kushona wote. Yakobo ambao tunamuimba kila siku compare to Esau. Esau hata kuchunga. Unajua alipoteaje nani? Nani? Yusufu. Alipoteaje Yusufu? Nyinyi mnajua Biblia. Yusufu alipotea kwa sababu kaka zake wanafanyaje? Wameenda kuchunga, akatuma mwingine. Kwa hiyo ina maana hata Yakobo labda hata wachungaji walikuwa hana. I'm persuaded kwamba Esau was extremely blessed. Kwa sababu hapa anaambia, listen, whatever you're trying to give me, I have enough. Ninavyo zaidi ya kutosha, weka navyo. Mtu ambao kunyuma tunaambiwa kwamba atakuwa anaishi kwa upanga, yani atakuwa anaishi maisha ya ajabu ajabu sana. Lakini alivyoweza kuvunja yoke, alipoweza kuvunja nira, he became so wealthy mpaka he said, I don't need anything. Whatever I have is enough. The enough part, hata mimi nataka nifike kipindi bana, no, I have enough. Wangapi wanataka wafike kwenye level ya enough? Yeah, kwamba bana sio unavyo tu, unavyo mpaka bana it's okay, yani chill, kanavyo hivyo kanavyo. Mimi I have more than. Malizia, malizia. Tumalize. Pastor anasemaga mchungaji inabidi amalize mara ngapi? Tatu. Sasa mimi sio mchungaji, nitamaliza mara mbili.
Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu, hifadhi ulionayo yawe yako.
Maana inawezekana kabisa alivyomwangalia kama jamaa amechoka. Wewe unanipa hivi vitu vyote. You need more than me. Hifadhi, proceed.
Yakobo akasema, sivyo, na kuomba kama nimekubalika machoni pako, tafadhali upokee zawadi yangu mkononi mwangu. Hakika kuona uso wako ni kama kuuona uso wa Mungu.
Yani hiyo
Maana
subiri kwanza, subiri, subiri. Mimi nataka muone kwamba alipata shida huyu mtu. Anamwambia Esau kwamba naomba uchukue. Na kuna kitu amekisema hapo. Maana kukuona wewe uso wako ni kama kuona uso wa Mungu. Unajua hiyo ni rahisi kuisoma kwa sababu ni Watanzania tuko hapa. Wayahudi kumfananisha mtu na Mungu ni yani sijui nisemaje, yani ni heshima iliyopitiliza. Anasema ni kukuona wewe ni kama nimeona nani? Ni kama nimeona uso wa Mungu akupendezwa nami. Yaani kuna jinsi alivyomwona Esau, akaona favor, akaona kila kitu ambacho anataka kukiona on a person who was meant to be cursed. Kuna jinsi maisha yanaenda. Kuna jinsi sehemu tulizotufika. We won't get far mpaka tumeweza kuachia msamaha ukafanya kitu maishani mwetu. Mimi nimeshaona kuna watu wamekaa na manunguniko na kinyongo for 10, 20 years and it's affecting their life. Inaharibu mahusiano yao, inaharibu kazi zao. Mwingine alikuwa na shida na baba yake, sasa hivi ana shida na watoto wake.
Mwingine alikuwa na shida na bosi mmoja, unakuta kwa miaka 10, 15, 7, 8, kila ofisini akienda anafukuzwa. Kuna muda inafika mtu inabidi ujiangalie, maybe you are the problem. And you are the problem. Kwa nini? Kwa sababu hujavunja nira. Umemdate mtu, mkaachana, kaenda kaoa, ana watoto, wewe kila siku ukimwona, yani mimi John, John, John alichonifanyia mimi is 10 years ago. Yani John alichonifanyia mimi, yani yule kaka mwaka wa kwanza, yule kaka mwaka wa 5, yule kaka afu yule kaka mwenyewe tajui, yani maisha yake, maisha yanaendelea tu. Yule kaka mwaka wa 7. You have to let go. Lazima uvunje nira, uanze kuachilia grace. Anza kuachilia. Kuna jinsi unabidi uanze kuachilia vitu ili Mungu aanze kufanya vitu. Mimi nawaambia siku zote, sometime lazima tuanze kujiangalia inwardly kwamba kuna kitu gani nimekishika. Kuna story moja nilihadisiwa muda sana. Alikuwa ni mtu mzima, mbabu. Mbabu amekaa amelala chumbani. Mjukuu wake akaja, mjukuu ambao ni mdogo, maybe 1 or 2 years old. Akaja, babu anamgusa gusa, babu, babu, babu amelala usingizi mzito. Babu ana, niache, niache. Kumbe yule mjukuu wake mtoto miaka miwili, bahati mbaya alikuwa amejisaidia. Kwa kuwa ameshika uchafu, akawa anamshika babu, babu, babu. Akampaka wapi? Kwenye ndevu. Babu amekaa, baadaye mtoto ameondolewa, mtoto ameoshwa, babu hajaamka. Babu alipoamka anashangaa harufu mbaya. Chumbani pana harufu mbaya sana. Akaenda sebleni. Anasema, sebleni hivi, akamwita mke wake. Mbona mfanye usafi? Mnamwacha mtoto anachafua sebleni. Jinga kabisa. Akaenda jikoni. Anashangaa kila anapozidi kukaa harufu iko pale pale. Akaenda rudi chumbani. Akasema hivi, what's happening? Kumbe mke wake ameona, mke wake anacheka. Akaambia, nyie acheni dharau, fanyeni usafi. Akaambia, mume wangu, changamoto sio usafi. Changamoto wewe umechafuliwa. Kuna saa nyingine you might move huku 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 huku. You are the problem. Na hii ni ngumu sana. Yaani nikwambie, katika makanisa machache sana wanaambiwa you are the problem. Kwa sababu it's so easy waambie maadui zako watapigwa. Unajua it sounds good, eh? Wanaokuchukia, eh? Wanaokuonea wivu. Saa nyingine you are the problem. Kuna hasira ipo ndani, you have to sort it out. Kuna uchungu ambao uko ndani, you have to break the yoke ili ufike sehemu ambayo Mungu amekupangia, ili ufike sehemu height ambazo Mungu anatarajia ufike. Break off the yoke. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Mpigie Yesu makofi basi. Yes. Kama kuna mtu yeyote ambaye bado hajaokoka, hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama yuko hapa physically au yupo kwenye online, basi afuatilishe maneno haya huku tumeinamisha kichwa. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimejua leo kwamba ulikufa na kufufuka, na kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na ni wewe tu unaweza kuondoa kila nira maishani mwangu, uchungu na kila kitu maishani mwangu kinachokufanya tusiwe na mahusiano, wewe unaweza kukiondoa. Kuanzia leo nimeokoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa watu wako, watu wako uliowachagua asubuhi ya leo. Asante kwa neema ya wokovu ambao umeachilia miongoni mwao. Endelea kuwafundisha, endelea kuwaganga mioyo kwa wale ambao wameumia, waponye hata wale wenye machangamoto.
Ninavunja kila aina ya nira katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, naachilia roho ya msamaha. Naachilia roho ya uzima. Naachilia roho ya kuachilia mioyoni mwao. Wajue kwamba Mwokozi, wewe ni Mungu mvunja nira. Mwokozi, nabariki maisha yao. Nabariki kuingia kwako na kutoa kwao. Katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka, natamka neema. Natamka kibali katika maisha yao. Hata vile vitu vilivyokuwa vigumu, Mwokozi, naenda kuachilia neema yako katika maisha yao. Tembea nao, wape nguvu, wape neema katika jina la Yesu Kristo. Hata mchana huu tunakwenda kukutolea, Mwokozi, nabariki kila mkono utakaenda kutoa. Bariki mikono hiyo, bariki biashara zao, bariki watoto wao, bariki nyumba zao. Na achilia amani, kibali katika kazi zao, katika biashara zao, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Amen.